Mzozo wa wanyamapori na binadamu umekithiri Naivasha, hasa katika ziwa la Oloidien. Viboko wamekuwa kero kubwa kwa wakazi, ambapo katika muda wa mwezi mmoja watu watatu wamepoteza maisha yao, na wakazi sasa wanatafuta suluhu ya kudumu.
Hii jiwe yetu kwa sababu tunaona imeshukuliwa yote, imefenziwa, hata mahali ya kupita ni mahali kidogo sana, na mahali ile tunapita ndio wanyama wanapita.
Haya yameibuka katika kikao kilichoandaliwa na wadau kutoka kaunti ya Nakuru, ambao sasa wameitaka wakazi hasa wavuvi wahakikishiwe usalama wao.
Tunaomba wale ambao wanahusika katika mambo ya planning ya vijiji na hii Nakuru yetu wakuja watuangalie hii lake inastahili kuwa namna gani, ili wananchi watembee hii beach na uhuru, watembee hii beach round kama vile tunavyoenda Indian Ocean. Unakutanga unaweza zunguka beach yote round. Tunaomba tufunguliwe beach yetu.
Sana sana huanga wanawapiga sababu hizo samaki zao hazipimwi. Wakuje na protocol ambaye mvuvi wa mguu akitega anakuja anapimiwa samaki yake hapa, inaingia kwa data. Tuache zile vita. Huyu mtu ukimweka ndani, ile shida ambayo ilikuwa kwake hujamalizia.
Na kuhusu maslahi ya wavuvi na eneo la kuendesha shughuli zao.
The lake, hao wanyama wanauawa. Like that hippo ambayo imeuma mtu juzi, ilibidi tu iuawe. Sasa kama hiyo mnyama ingekuwa na nafasi ya kujificha, ingekutana na mwananchi na ingepoteza maisha.